Nyange. Tafadhali fika dawati mlango namba 2 kwa maelezo zaidi.
Hi baby.
Na wote kwa pamoja wanaongozana kwenda kwenye gari ili kuweza kupata nani. Kuna KAJALA Masanja.
Nimeona Danieli. Kama ni Danieli amepamba moto.
Naam, mpenzi mtazamaji wa
Bana.
Safari ilikuwa poa kiukweli, tulikuwa so excited kwa sababu ni jambo la mtu wetu. Ehe, unajua umoja ni nguvu. Kwa hiyo ni swala ambalo tuko tumepangia kabisa kwamba yani we have to. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kufanikisha, kwa sababu sisi ni binadamu. Unaweza ukapanga hili ukapangiwa hili, umeona? Yeah. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya na kuweza kuwa na uwezo wa kuja kumsupport mwenzangu. Yaani OLEMA ni lazima. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya OLEMA.
Kimasai Masai zaidi.
Yes.
Okay.
Okay, ni big sis fulani hivi baadhi naona hapa Roja eh? Na hii inanipa picha pengine wameanza na UWOYA, pengine tutategemea pia kwa upande wa WOLPER, KAJALA pia kuja na kitu kama hiki ambacho tunaona pesa imeteketezwa kwenye filamu. Natupa mwanga kwamba hii ni kama vile ameanza yeye na nyinyi mpo mbioni kuachia filamu zenu nyinyi wenyewe. Tutoke kwenye matamthilia kidogo kule turudi kama zamani kidogo tunagusa.
Actually ni plani, ni plani ya kina sisi kufanya kitu kwa pamoja. Mwenzetu akifanya tunamvamia, na huyu akifanya tunamvamia, hivyo kusapotiana, kuleta pia utofauti. Nafikiri unaona OLEMA hata kama haijatoka vile vipande tu vinakuonyesha kwamba yani hakuna kama OLEMA. Umeelewa? Eh? OLEMA ni lazima. Kwa hiyo mnaona utofauti. Sisi kama madada, dada zao kwenye tasnia, tunataka kuwaonyesha kwamba vitu vinawezekana na vitu tofauti vinafanyaje, vinawezekana. Kwa hiyo yes.
Okay, sawa, tuzungumze kidogo na KAJALA dada yetu pia, moja kati ya watu ambao wameungana kuja kumsupport Irene UWOYA. Habari yako KAJALA?
Safi, mambo.
Safi. Niseme hongereni sana kuonesha support pia kwa UWOYA. Pengine umeshuhudia hata vitu vili vitatu kutoka kwenye filamu hii hapa ya UWOYA, ukatupa hata comment zako kwa kile ambacho unategemea kitaenda kuwa kikubwa zaidi.
Nategemea tutaona ni kitu kizuri sana kwa sababu teaser zenyewe zinajionyesha, zinaongea. Tukawa tunaangalia, nasema wow, yani ni kitu ambacho kinasisimua. Kwa hiyo niko very excited kuangalia the whole movie ikoje. Yeah, na nahisi inafundisha sana.
Okay.
Okay.
KAJALA, sasa hivi unafanya hiyo reality TV show yako. Najua unaona jinsi gani ambavyo ina cost sana kwenye swala zima la production. Siku hizi production imeongezeka, tukizungumzia vifaa vinavyotumika ni very expensive. Sometimes unatoka unaenda hadi nje. Unadhani kuna namna moja ama nyingine inaweza kawa inapunguzia kasi kwa wasanii ambao wanataka kuandaa filamu zao wao wenyewe kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanatoa kitu kizuri kwa jinsi ambavyo teknolojia ilivyokuwa advanced na gharama za uzalishaji wa filamu?
Yeah, inawezekana sana kwa sababu hata ukimwangalia UWOYA maana yake ni ameteketeza hela nyingi sana mpaka hapa alipofikia. Nyinyi wenyewe mpaka nyinyi mko hapa Arusha, maana yake mnajua kabisa kitu gani kimetumika. Kwa hiyo inatakiwa investment kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunampongeza, tutaangalia na sisi tutafuata, lazima tufuate nyayo zake.
KAJALA, wasanii wengi wamezoea uzinduzi unafanyika Mlimani City, uzinduzi unafanyika sehemu ni sehemu tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, lakini UWOYA ameona kwamba aje atoke mkoani. Kwenye hili kama nyinyi wasanii mnaweza mkajifunza vipi?
Yeah, kwanza mimi alivyoniambia nilifurahi Kwa sababu imekuja kufanyika mkoani ni kitu tofauti. Wote wamezoea theater za kuangalia za Dar, kwa hiyo ni kitu tofauti, na hata watu wengine wajue kwamba yani hata movie inaweza kazinduliwa mkoani pia, sio lazima izinduliwe Dar. Popote unaweza kazinduliwa na watu wakaja kuangalia.
Na hichi alichokifanya wewe, unaona kwamba mashabiki ambao wako mikoani, mikoa mbalimbali, nao wataanza sasa kupata fursa zaidi za kuangalia filamu za Bongo Movie.
Yeah. Na tunajua yani watu wengi sana wanaotusupport ni wako mikoani. Kwa hiyo ni lazima. Yes.
Kwa hiyo huko nyuma mlikuwa kidogo mnaenda sivyo ndivyo.
Yeah, inabidi tuwapate mashabiki zetu wote, sio wa Dar tu.
Uhalisia wa Wolper umeuona kipara.
Kwa nini hoja uhalisia upi?
Nyange, tafadhali fika dawati mlango namba 2 kwa maelezo zaidi.
Tarehe 8 tunamwona Kajala yupo na mtoto wake Paula, lakini
Shirika la Ndege la
wanaongozana kwenda kwenye gari ili kuweza kupata nani, kuna Kajala Masanja.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.